Kwa sababu yeye kila wakati anabadilisha mambo mengine, anaanza kubadilisha sasa. Kitabu cha Walawi sura yake ya 19, Walawi 19:18 anasema sasa, usijilipize kisasi au kuwa na kinyongo dhidi ya wazao wa watu wako, bali umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Ana tahibu n'importe quoi. Hapa anakuja kusema kwamba nini ulipize kisasi, alafu wakati hapa sasa anasema kwamba hey, usilipize kisasi. Utuambie tulipize au tusilipize? Yeye mwenyewe anajichanganya. Bo, ni nyinyi kuamua ndugu zangu, muangalie jinsi mnaweza mkachukulia. Kitabu cha Waamuzi sasa. Hapa tunakwenda sasa kuwaonyesha ndugu zangu, hey, hii ni historia ambayo mnatakiwa kuwa makini sana. Tunaenda sasa kuwaonyesha kwamba huyu wanaita kwamba Mungu, msikilize vizuri ndugu zangu, huyu wanaita kwamba ni Mungu, anakubali, narudilia, anakubali wamtolee sadaka za mtu, yani uchukue mtu, uchukue mwanao za sijui binti yako, umchinje, umuunguze, na yeye atafurahia. Huyu ni Mungu, huyu ni muumba kweli. Hiki ndio kitu ambacho tunaenda kusoma sasa, na ndio huyo mnaita kwamba ni Mungu mnayeamini. Tunaenda sasa kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 11, tutaanza kwenye mstari wa 30. Hii ni historia ya jemadari mmoja ambaye anaitwa Yefta. Historia mnaweza mkaisoma hapo, inajaa hapo. Sasa yeye alikuwa anapenda kwenda vitani. Sasa anapotaka kwenda vitani, akamwambia Mungu kwamba Yehova Elohim El Shaddai, ukinisaidia kwamba nikienda vitani, nikienda kupambana huko vitani, nikiwaua watu, kuwakata kabisa kwa mipanga. Tutaisoma, naongea lakini tutaisoma kwa sababu mimi siwezi nikaongea kitu tu niongee, no, nadhibitisha ndani ya maandiko. Tukatekate na vipanga na, yani nifanye mauaji kweli kweli, nikishinda nitarudi nyumbani, na nikirudi yule ambaye atatoka wa kwanza nyumbani kwangu ndiye nitakupatia sadaka. Huyo ndio utakuwa, yani ndio sadaka yako nitateketeza, nitamunguza na kupatia. Hey. Tunasoma 30. Yefta akamwapia Mwenyezi Mungu akisema, kama utawatia Waamoni mikononi mwangu. Mstari wa 31. Basi yeyote atakayetoka nje kutoka nyumbani mwangu kuja kunilaki nitakapokuwa narudi baada ya kuwashinda Waamoni, huyo atakuwa wako wewe Mwenyezi Mungu. Huyu nitakutolea sadaka ya kuteketezwa. Ndivyo anavyosema. Sasa bado hatujaingia kwenye mstari wa 32, tunajiuliza kwanza ndugu zangu, na Mungu anasikia hivi? Anasikia tu Yefta anasema kwamba hey, mimi hawezi kumkemea. Hey, hii ni kitu gani hicho? Umechanganyikiwa aweza namna gani? Kutoa mtu, kumuua, kumchinja, kumteketeza. Wewe mimi ni muumba? No, hasemi chochote. Tutajua ikiwa kweli kweli amekubali aweza namna gani. Mstari wa 32. Basi Yefta akavuka mto akapigana na Waamoni, naye Mwenyezi Mungu, sikilizeni vizuri, naye Mwenyezi Mungu akawatia Waamoni mikononi mwake. Huu ni mstari wa 32. Nikupenda kuonyesha kwamba Mungu tayari amekubali kile ambacho Yefta alimwambia, na kweli Mungu akamfanyia kile alichokiomba. Mstari wa 33. Akajipatia ushindi mkubwa, akateka maeneo 20 yaliyokuwa kati ya Aroeri, sehemu zilizozunguka Minisi na Abelkeramimu. Basi Waamoni wakashindwa kabisa na Waisraeli. Mstari wa 34. Yefta alipokuwa anarudi nyumbani, si tayari ameshinda, Yehova amemsaidia, Yehova amefanya kila kitu, Mwenyezi Mungu sijua Adonai Shaddai akamsaidia kwelikweli, akapiga mauaji vizuri. Yefta alipokuwa anarudi nyumbani kwake huko Mispa, binti yake, sikilizeni, binti yake akatoka kuja kumlaki akicheza na kupiga matari. Msichana huyo alikuwa ndiye mtoto wake wa pekee, na alisema namna gani? Yule atakayetoka wa kwanza kumlaki njoo nini? Itakuwa sadaka ya huyo Mwenyezi Mungu, ndiye atakuwa sadaka ya Adonai Yehova Elohim. Yefta hakuwa na mtoto mwingine wa kiume wala wa kike, ni huyo tu, alikuwa ni binti pekee.
Mstari wa 35. Yefta alipomwona alirarua mavazi yake kwa huzuni na kusema, oh, binti yangu, umenivunja moyo. Wewe umekuwa chanzo kikubwa cha matatizo kwangu. Nimekwisha mwapia Mwenyezi Mungu, nami siwezi kuvunja kiapo changu. Sema, hii binti yangu, nimeshamwapia, nimeshamwambia Mwenyezi Mungu kwamba atakayetoka wa kwanza ndiye nitakayetoa sadaka. Kwa hiyo alipendelea labda angekuwa mtu mwingine, sijui labda mke wake angekuwa tafadhali, sijui aiza majirani, sijui. Hivi tunasoma ni historia ambayo tunasoma hapo. Mstari wa 36. Binti atajibu sasa. Naye akamwambia, baba, kama umemwapia Mwenyezi Mungu kitu, basi nitendee kama ulivyoahidi. Kwa vile sasa amekuwezesha kuwalipiza kisasi adui zako wa Amoni. Mstari wa 37. Kisha akamwambia baba yake, na kuomba jambo hili moja, nipatie muda wa miezi miwili. Kwa hiyo tayari binti naye pia amekubali kwamba ataenda kuchinjwa, hakuna tatizo, kwa sababu baba yake amesha hapa kwa Yehova. Akaona okay, basi nakuomba kitu hiki kimoja baba yangu, basi unipatie kwanza muda wa miezi miwili niende kujivinjari na marafiki zangu kabla ya kufa, niende kusherehekea kifo changu jinsi watakavyonichinja, alafu baada ya miezi miwili utakuja kufanya kile unachokipenda baba. Okay. Kisha akamwambia baba yake, na kuomba jambo hili moja, nipatie muda wa miezi miwili niende na rafiki zangu mlimani niomboleze kufariki kwangu kabla ya kuolewa, kwa sababu alikuwa bado hajaolewa. 38. Baba yake akamruhusu aende huko kwa miezi miwili, naye akaenda pamoja na rafiki zake wakaomboleza kufa kwake kabla ya kuolewa. Yaani kwa sababu anajua kwamba atakufa, baba yake atamchinja na mengine. Mstari wa 39. Baada ya miezi miwili imemalizika, inaenda haraka kama unataka kufa. Baada ya miezi miwili akarudi nyumbani, kisha baba yake akamtendea kulingana na nadhiri yake. Nadhiri yake ilikuwa nini? Kumchinja, kumunguza, kumteketeza kwa Bwana. Msichana huyo hakuwa amemjua mwanaume yoyote, yani alikuwa bikira. Basi tangu wakati huo kukawa na desturi hii katika Israeli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakubali huyu bwana amuue na kumteketeza mwanaye, kwa sababu kama vile ni sadaka, ili Mungu apate kusikia harufu ya Kuna wakati ambapo tunasoma haya yanaumiza pia, yanaumiza moyoni, yanaumiza. Sio kwamba tunafurahia mambo ambayo wamekuja kutufanyia hapa. Kwa hiyo tayari huyu ndio Mungu ambaye ametuletea kwamba tuamini kwamba huyu ndio Mungu sisi, huyu anayependa watu wauane wafanye mambo mengine. Ndugu zangu, ni nyinyi wenyewe kufanya uamuzi, muangalie nyinyi wenyewe. Sisi hatuko hapa kwa sababu tunaongea yale ambayo yapo, kwa sababu ukweli huo unaongelewa tu. Yule ambaye anafurahia anaweza akachukua mwenyewe, atasema kwamba sitaki. Ni kila mtu yuko huru, kwa sababu kweli haiforce mtu, haimsukumi mtu, hey, lazima uamini. No, haikuwaki hivyo. Unatumia busara tu, alafu wewe mwenyewe unaamua kile ambacho unaweza kuamua. Tayari tumeona huyu ndio Mungu mwenyewe. Sasa tunaenda kuonyesha kwamba Mungu huyu huyo tena ana roho mbaya. Ana roho mbaya. Mungu ana roho mbaya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 14. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14 inasema, baadaye roho ya Mwenyezi Mungu ilimwacha Shauli, na roho mwovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamsumbua. Yaani kuna roho ya Mungu ambayo ilimtoka Sauli, halafu tena roho mbaya ya Mwenyezi Mungu ikamjia. Ina maana Mungu ana roho mbaya. Sisi tunajua roho wa Mungu kama kitu tunafikiri ni Roho Mtakatifu. Huyu roho wake mbaya ametokea wapi? Je, huyu ni Mungu kweli kweli? Ni muumba kweli? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 tunashuka kwenye mstari wa 15 inasema, ndipo watumishi wake Shauli wakamwambia, tunajua kwamba roho mwovu kutoka kwa Mungu anakusumbua. Hata kama wanajua kwamba roho mbaya kutoka kwa Mungu anamsumbua Sauli. Ndugu zangu, na nyinyi si mko hapo? Je, kweli kweli anaye Mungu ana roho mbaya ambayo inasumbua?
Ikiwa mnakubali kwamba huyu ni Mungu kweli kweli, mtakubali kwamba ana roho mbaya. Kwa sababu tunasoma hayo ndio maandiko ambayo wanasema kwamba ana roho mbaya. Unaona? Lakini mimi najua kwamba muumba wa kweli, no, haya ni mambo ya kishetani haya. Hawezi kufanya hivi. Samueli wa kwanza sura yake 16 mstari wa 23. Samueli wa kwanza 16:23. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudika na ile roho mbaya ikamwacha. Inapenda kuonyesha kwamba huyu hey, yani roho mbaya inamshika Sauli. Sauli anafanya mambo ya ajabu ajabu, tiki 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 tiki. Na hiyo roho mbaya inatoka, Mungu ndio ametuma kwa Sauli. Mungu ametuma roho mbaya kwa Sauli. Daudi yuko wapi? Daudi pam pam pam, anachukua kinubi, anapiga anapiga anapiga, roho mbaya ya Mungu baya inakimbia. Yaani Daudi ana nguvu zaidi kuliko hata roho ya Mungu mbaya. Kwa hiyo tuseme haieleweki, haishikiki. Ndugu zangu, hivi ndivyo Mungu anakuwa na roho mbaya. Ni mengi kuhusiana na roho mbaya ya Mungu, tunachia kwanza hapo, tunaweza tukakesha ili kuonyesha hivi. Lakini pia huyo Mungu anapenda sadaka. Tumeona tayari amependa sadaka, wamemuunguzia mtu, ameenjoy, amesikia harufu, kwa sababu ana mapua, ili kusikia harufu lazima. Hakuna shida. Yeye anafurahia, hilo ni kawaida. Lakini kitu kingine ambacho tutaenda kuangalia kuhusiana na mambo ya sadaka, mambo mengine ambayo hayaeleweki hata. Kitabu cha Hesabu sura yake 28, Hesabu 28 mstari wa kwanza hadi 2. Mstari wa kwanza hadi 2 inasema, Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, mstari wa pili, waamuru Waisraeli ifuatavyo: ninyi mtanitolea kwa wakati wake tambiko zitakiwazo, vyakula vya kuteketezwa kwa moto, vyenye harufu nzuri ya kupendeza. Ay, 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 ay. Yeye Mungu anapenda harufu tu. Hata kama nyama mimi najiuliza, wanachukua nyama wanaunguza pa. Ikiwa imeungua hata harufu yenyewe haiko mzuri, lakini kwake yeye anaona ni good. Inapika kule. Na ni harufu ambayo ni kali, inapita mawingu kwa sababu Mungu yuko mbinguni kwa mujibu wa Biblia. Inapita bu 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 bu, ni harufu ya ajabu hiyo, bu bu bu, inapita inapita hadi Mungu anasema Musa, mara hii ilikuwa nzuri. Ay, ay, ay. Bon, mtanisamee ndugu zangu, lakini ni mambo ambayo na hapana yana hayafurahishi hata kidogo, lakini tutasoma tu, ni hivyo. Ezekieli sura yake 46 mstari wa 13. Ezekieli 46 mstari wa 13 inasema, kila siku asubuhi mtamtolea Mwenyezi Mungu mwana kondoo wa mwaka mmoja asiye na dosari, ambaye atateketezwa mzima. Kila siku ndugu zangu, kila siku mwana kondoo. Kila siku, kila siku, nao wana kondoo nao hawamaliziki. Kila siku, kila siku, ili Mungu kila siku awe anapata nini? Anasikia harufu, anasikia harufu, anasikia harufu, harufu, harufu. Nyama yeye hali, harufu tu, harufu. Lakini kuna sehemu nyingine ambapo alishuka kabisa ili kuja kula nyama, lakini hatutafika kwenye hilo andiko siku ya leo. Ila hapa ni harufu tu, harufu tu, harufu tu anasikia. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 23 mstari wa 19. Sikilizeni kwa makini kwenye ili andiko. Hesabu 23:19. Ndugu zangu, wanawaambia kwamba Mungu si mtu. Msikilize vizuri. Mungu si mtu aseme uongo. Lakini tumeona kwamba amesema uongo. Tumeshamuona amesema uongo, lakini anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu na asikifanye, au kusema kitu asikitimize? Lakini wanasema kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Ina maana kwamba akisema uongo, yani yes, yeye ni mtu. Kwa sababu anasema Mungu si mtu aseme uongo. Kwa hiyo akisema uongo yeye ni mtu, wala si binadamu abadili nia yake. Akibadili nia, yeye ni mwanadamu. Hivi sijui kama unaelewa ile andiko vizuri. Siongezi, lakini tunasoma jinsi yalivyo.
Yaani akibadili nia yake, yeye ni mwanadamu. Akisema uongo, yeye ni mtu. Kwa sababu inasema kwamba Mungu si mtu aseme uongo. Ina maana kwamba mtu anaweza akasema uongo. Ikiwa Mungu yeye anasema uongo, yani yeye ni mtu. Na tumeshaona kwamba amesema uongo, kwa hiyo yeye ni mtu. Anasema tena kwamba wala si binadamu abadili nia yake. Ikiwa akibadili nia, yeye ni mwanadamu. Tuangalie sehemu sasa ambapo amebadili nia yake. Kitabu cha Amosi sura yake ya 7 mstari wa 3. Amosi 7:3 inasema, basi Bwana Mwenyezi Mungu akabadili nia yake akasema haitakuwa hivyo. Kwa hiyo amebadili nia yake kwa sababu tena ni mwanadamu. Kwa hiyo huyu ndio Mungu ambaye watu wamekuja kupewa kwamba huyu ndio muumba aliyeumba kila kitu. Nafikiri kwamba nyote mnafuatilia vizuri, sio kwamba mimi naongeza, no, mtaenda kuchunguza pia. Ndio maana mnaandika, mnaenda kuchunguza polepole nyumbani, ni vizuri. Sasa kuna kitendo kingine ambacho Mungu anakubali. Mungu anakubali watu wakulane nyama. Nyama sio nyama labda nyama ya mbuzi, nyama choma, nyama ya nguruwe, no. Nyama ya watu, yani Mungu anakubali. Sio nyama choma nyingine ndugu zangu, we msifikiri labda ni nguruwe hapa, aidha ni mbuzi, aidha ni kuku, sijui nini. Nyama ya mtu. Mungu anakubali, anaidhinisha hivyo. Ndio maana mtajua kwa nini dini watu wanauana. Itakuwa muelewe vizuri kwa nini dini kuna uchawi, watu wanauana, watu wana roho mbaya, watu roho inayosukuma ndio hii ambayo tunawaonyesha hapa ndugu zangu. Ndio maana mnaona dunia iko hivi, hakuna dini hata moja duniani inayotenda ukweli, hata moja. Hii nawaambia, hakuna hata moja. Kitabu cha Isaya sura yake 49 mstari wa 26. Isaya 49:26 inasema hivi: na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Nasikia? Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, damu pia wenyewe, kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Anasema hapo hivyo. Anakubali kwamba atalazimisha wengine waende kulana nyama. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 19 mstari wa 9. Yeremia 19:9 inasema, maadui watauzingira na kujaribu kuwaua watu wake, watasababisha hali mbaya sana mjini humo, hata watu watawala watoto wao wa kike na wa kiume, na kila mtu atamla mwenzake. Huyu anasema hapa ni Mungu. Huu sio uchawi huu. Huu sio uchawi. Mtu ale mtu mwingine, sio uchawi, sio ulozi huu. Na ndio maana haya mambo ya kichawi si yapo katika dini zote. Watu wanauana, wengine wanawekeana masumu, wengine wanafanya mambo mengine, lakini watu wanaamini kwamba oh, tunaamini Mungu. No. Ndio hivyo. Hii ndio chimbuko ya hayo mambo yote ambayo mnayaona ndugu zangu. Ndio siri. Kwa hiyo mwe mmeneemiwa kusikia haya mnayosikia kwa siku ya leo. Wengine hawayasikia haya. Kwa hiyo ni hivyo. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 5 mstari wa 10 hadi 11. Ezekieli 5:10, 11 inasema, huko huko mjini wazazi watawala watoto wao wenyewe na watoto watawala wazazi wao. Nitatekeleza hukumu zangu dhidi yenu, na watakao baki hai nitawanya pande zote. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona tena kwamba wanamwambia kwamba huko huko wazazi watawala watoto wao wao wenyewe na watoto watawala wazazi wao, na wanasema kwamba nitatekeleza huduma zangu dhidi yenu na watakao baki hai nitawatawanya pande zote. Tayari tunakuja kuona kwamba huyu ndio Mungu ambaye anaruhusu wengine wakulane nyama, sio nyama nyingine. Tumeona sote ndugu zangu, sio mimi, nyama watu wanakulana wenyewe wakulane, uchawi mzima. Unaona? Ay. Mungu sasa tunaenda kuona Mungu sasa anaruhusu Waisraeli waende kuuana. Mungu anaruhusu Waisraeli kuuana.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 hadi 6. Yeye anaruhusu watu waende kuana, lakini kabla ya hilo anasema hivi: damu ya uhai wenu nitaidai, nitaidai kutoka kwa kila mnyama na binadamu. Atakayemuua binadamu mwenzake nitamdai uhai wake. Mstari wa 6, amwagaye damu ya binadamu, damu yake itamwagwa na binadamu, kwa maana binadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo hapa yeye mwenyewe anaanza kusema kwamba okay, mimi sitaki mtu wa kuua mtu mwingine. Ni vizuri hapo hapo hivyo, so tunafurahia, ni kweli yeah, yes, kuua mtu mwingine si jambo nzuri, ni kweli. Na kweli katika kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 13 ni amri ambayo imetolewa, inasemekana kwamba usiue. Ni vizuri, yaani inamaanisha kwamba ndugu yangu wewe hauna ruhusa ya kuua mtu mwingine. Hapo inaeleweka, ni vizuri. Kwa hiyo ikiwa Mungu yeye anapenda kuua, hana haja ya kuambia kwamba hey, uende kuniuia fulani. No, yeye anauweza ule. Anaweza akafungua hata udongo boom, na mtu anakufa. Anaweza, ni muumba. Na muumba anapofanya hivyo sio kosa, ni kawaida. Lakini yeye hatakiwi kukuambia wewe, kukuruhusu wewe uende kuua mtu mwingine, hapana. Hilo haliwezekani. Ndio maana anasema usiue. Anaposema usiue, yani usiue tu. Yeye hawezi ikiwa yeye anapenda kuua, ana malaika, ana wengine roho zake, anaweza akafanya hivyo. Hana haja ya kumwambia. Lakini cha kushangaza ni hiki ndugu zangu, Hesabu sura yake 25, Hesabu 25 mstari wa 16 hadi 17. Kitabu cha Hesabu 25, 16 hadi 17 inasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wachokoze wa Midiani na kuangamiza. Wachokoze wa Midiani na kuangamiza. Si mnaelewa maana ya kuchokoza? Kuchokoza maana yake ni mtu ambaye uko tu yako kimya tu, unatulia, haujafanya kibaya. Sasa unaenda kumchokoza mwingine na kwenda kumuua. So unaona kama wewe ni mbaya. Mungu anasema wachokoze, sio mimi, msome vizuri. Wachokoze wa Midiani, alafu uende kuangamiza, alafu uende ukawaua. Huyu ndio Mungu, huyu ndio muumba. Kwa hiyo mtu anaweza kajichokoa, anaenda kuchokoza wengine, anapigana na uana, kwake Mungu ataona kwamba ni vizuri. Je, huyu ni Mungu kweli? Bo, nawachia nyinyi wenyewe kusema ndio au hapana, ndani ya roho zenu nyote mnajua. Kwa hiyo sisi tunaongea kile ambacho kipo tu ndugu zangu. Na yeye ndio amesema kwamba usiue, lakini anamwambia wewe wachokoze wa Midiani, boom, alafu wamalize. Ndio huyo huyo. Kitabu cha Hesabu sura ya 31, Hesabu 31 16 hadi 18. Hesabu 31 16 hadi 18 inasema hivi: kumbukeni kwamba wanawake ndiyo waliofuata shauri la Balaamu, kwa sababu Balaamu alikuwa ni nabii. Balaamu ndio yule aliyetabiri kwamba namuona, lakini si sasa, nyota itatokea sijui huko na huko. Ndio huyu Balaamu, huyu alikuwa nabii, alikuwa nabii mkubwa. Kumbukeni kwamba wanawake ndio waliofuata shauri la Balaamu. Yani kuna maana kwamba Balaamu alikuja kuongea na wanawake, akawashawishi kuambia, na Balaamu ni nabii, na nabii anapokuja kusema ni nabii ambaye anatumwa na Mungu, lazima watu watatimiza. Sasa wanawake wakafanya namna gani? Wakasababisha Waisraeli wamuasi Mwenyezi Mungu kule Peori, hata maradhi mabaya yakawajia watu wake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 17. Kwa hiyo basi, kwa sababu hao wanawake walisababisha Waisraeli wafanye hivyo hey, mstari wa 17. Kwa hiyo basi, waueni watoto wote wa kiume na kila mwanamke aliyewahi kulala na mwanaume, wote muwaue. Mstari wa 18. Lakini msikilize huyu Mungu, hey, lakini msiwaue wasichana wote ambao hawajapata kulala na mwanamume, waacheni hai kwa ajili yenu wenyewe. Huyu hey. Yaani watawachukua wanawake ambao hawajatembea na wanaume, watakuwa mali zenu. Yaani je, huyu Mungu aliwauliza kwamba ikiwa wanawake walikubali wanapenda hivyo? Tulimuona yeye Mungu huyu, yule binti aliyeunguzwa na baba yake alikuwa bado bikira. Kwa nini hakumwachia kwamba asiuawe? Lakini hapa anawaambia kwamba wana wa Israeli nendeni, kwa sababu Hao wanawake wamesababisha nyinyi kutenda mambo ambayo si mazuri, nendeni kuwaua. Lakini muangalie vizuri, ikiwa kuna bikira kati ya hao wanawake, mnaangalia wazuri wazuri, unasema huyo ni wenu hao, mchuguni wenu. Lakini wengine wote ambao wameshajua wanaume, malizeni, malizeni, malizeni. Huyu ni Mungu wa namna gani? Huyu ni muumba kweli huyu? Hey, ay, ay, ay. Kitabu cha Walawi sura yake 20 mstari wa 10. Kitabu cha Walawi 20 mstari wa 10 nasema, kama mwanamume akizini na mke wa jirani yake, ni lazima wote wawili wauawe. Unasikia? Anasema kwamba huyu Mungu anasema ikiwa mwanamume anazini na mke wa jirani yake, hao wote wawili wanatakiwa kuuawa. Sasa swali ambayo mimi nauliza, kwa nini Daudi hakuuawa? Kwa nini Daudi hakuuawa? Yeye alitembea na mke wa Uria na Mungu alijua hilo. Sasa kwa nini Daudi yeye hakuuawa? Ina maana kuna baadhi ambao wanatakiwa kuuawa na wengine wanaachiliwa kwa sababu huyu ni Daudi, yeye anaweza akatembea na mke wa jirani yake, hakuna tatizo. Wengine wakifanya hivyo lazima wauawe. Kwa nini Daudi hakuuawa? Ikiwa hii sheria ipo kwa ajili ya watu wote. Daudi alitembea na mke wa Uria, alitembea na mke wa jirani yake. Sasa kwa nini yeye hakuuawa? Ndio maana ndugu zangu, tuwe tunaangalia mambo gisi yalivyo. Hayo ni mambo ambayo yanatendeka. Sasa kitabu cha Walawi sura yake ya 21 mstari wa 9. Walawi 21:9 inasema, binti wa kuhani yeyote akijitia unajisi kwa kufanya ukahaba atateketezwa kwa moto, kwani anamtia baba yake unajisi. Ay, ay, ay. Huyu Mungu ndio maana yani mumeonyeshwa Mungu katili, yani muumba ambaye ni katili. Ndio maana ndani ya Biblia mnaweza mkasoma baadhi hamuelewi, mnachanganyikiwa. Kuna mara anasema kwamba usiue, mara anasema unaenda ukaua, akasema kwamba yeye mwachie mwenzio, muonee jirani yako nani huruma. Tena kuna mara yeye muue mji. Yani hata nyinyi wenyewe mtachanganyikiwa kusema kwamba hivi tunafuata kitu gani? Ndio maana unatakiwa kuamini kile kitu unachokijua ni nini zaidi sana. Chanzo ni nini? Chimbuko ni kitu gani ndugu zangu? Sio tu kuamini bila kuoji maswali. Kuuliza swali sio ujinga. Kuuliza swali haijamaanisha kwamba unakataa kitu, hapana. Unauliza kwa sababu unataka kujua kile ambacho umekiamini kweli ni ukweli wenyewe, haiza hapana. Hakuna mtu hata mmoja kwa baadhi, hata sisi sote kipindi cha hapo awali hatukuwa tunajiuliza hata maswali. Hakuna siku hata moja ambayo niliwahi kufikiri kwamba je, huyu Mungu anaweza kuwa Mungu wa kweli au hapana? No, mimi iliingia akilini tu, wazazi wameniambia, nikasema huyu ndio Mungu wa kweli. Lakini ninaposoma hapa nasema mimi huo muda wote nilikuwa wapi? Haya mambo sikuwa nayaona kweli kweli ndani ya Biblia. No, sikuwa naona kwa sababu macho yalikuwa yamefungwa, ni kama vile ni blanketi. Ndio maana naweza nikakupatia andiko hapa, wewe ndio usome. Unaweza ukaenda ukasoma lakini usielewe chochote. Ndio maana ni vizuri unaandika na unasikiliza kile ninachokuambia, kwa sababu unaweza ukasoma usielewe chochote ambacho kipo, lakini tunapotoa ufafanuzi tayari unaelewa, inakupatia mwangaza zaidi sana, kwa sababu kuna kama vile blanketi ambayo tulikuwa tumefunikwa usoni. Unaweza ukapita tu unasoma tu baadaye unakuja kusema imani unachokiongea nilikuwa nasoma lakini sikuwa naona kwa namna jinsi unavyoona kwa wakati huu. Ni kweli. Maana kuna roho moja ambayo ilikuwa kama vile tumefungwa macho, hatuwezi tukayaona hayo mambo. Kwa hiyo ndugu zangu, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa muangalie sasa Daudi anaanza kuombea sasa adui zake. Nyote mnajua maombi ya Daudi ni ajabu ajabu, eh? Na haya ndio maombi ambayo tunayaona ndani ya mikusanyiko ambapo watu wana mapanga, wanamuua shetani, wanamchinja shetani. Wanachukua mpanga. Hey, shetani leo tunakukanyaga, tunakuchinja, tunakuumiza. Leo utamuumiza shetani ni mwili ni kitu gani? Shetani ndio. Takanyaga shetani. Tunamkanyaga shetani. Wewe unamkanyaga shetani, shetani yuko chini, shetani yuko juu, wewe uko chini, unamkanyaga chini, yeye anakukanyaga, yeye yuko juu yako. Ndio maana watu hawajui hata shetani yuko wapi. Yeye yuko chini ya udongo. Amekwambia nani? Shetani yuko chini ya udongo, nani amekwambia? Wanaposema kwa mfano kuzimu, ni no, hapana ndugu zangu. Ndio maana mnatakiwa kuelewa. Utakuta iwe Tanzania, hey, shetani tunamkata. Wanaenda Kongo, shetani tunamkata. Rwanda, shetani wanamkata. Mtakata ni shetani wangapi? Shetani ni mmoja ndugu zangu.
Huku mumesha mkata tena Rwanda wanakata wengi. Huyu shetani ni mmoja tu, lakini kuna demons, pepo wachafu ambao ni wengi na malaika walioanguka ni wengi, ni kweli. Lakini wanatakiwa kujua shetani ni nani, roho mbaya ni nani, aweza tuseme nani demons, aweza pepo wachafu ni akina nani, na malaika walioanguka ni akina nani. Haya ni mambo mazuri kujua ndugu zangu. Maana huyu shetani ambaye mnaikata watu wanakata ni shetani wa Kikatoliki ambaye ana mapembe, ana mkia, ana sijui masikini. Huyu aliwaambia ni ndio hivyo shetani akisha alivyo. Ndio maana watu wanaweza kaomba, watu wanaweza wakasema mambo ya kutosha zaidi sana, lakini mabadiliko katika maisha hayawezi yakakuwepo, kwa sababu shetani, watu wanaofukuza kwamba wanafukuza shetani sio wa kweli. Huyu mletewa ambaye ana mapembe, shetani hakuwagi na mapembe. Wewe ukiona sura ya shetani unaweza ukamgombeza. Wanaambia shetani ni kerubi, kerubi. Someni katika Biblia zenu, wanawaambia kwamba alikuwa ni mzuri zaidi sana wa mwingine. Lakini mnatakiwa kujua adui ni namna gani. Ila shetani huyu mnayefundishwa kwamba ana mapembe hakuwagi hivyo. Hizo ni namna za demon. Shetani ni kitu kingine. Na ili shetani aje kujaribu, ya ina maana kwamba umeisha kuwa na level ya juu zaidi sana ya kiroho. Hiyo ni mada nyingine ambayo siwezi nikagusia zaidi sana leo. Tuangalie maombi ya Daudi sasa. Anaanza kuombea nani adui zake. Kitabu cha Zaburi sura yake 55:15. Zaburi 55:15 nasema, acha kifo kiwafumanie maadui zangu, washuke chini kuzimu wangali hai. Chini kuzimu, kwa sababu ndivyo wanavyofikiri kwamba kuzimu ni chini chini. Ndivyo wanavyoandika, washuke chini kuzimu wangali hai, maana uovu umewajaa moyoni mwao. Haya ni maombi ambayo Daudi anaombea adui zake. Hivi kabisa huko katika maombi unaanza kuomba, hey Mungu, naomba kwa siku ya leo maadui yangu, aiza maadui zangu sijui wangu, wakati na mipanga wakufe kabisa. Hii maombi unayoomba kweli kweli ni maombi ambayo yako sahihi. Unaposema mpende jirani yako, kuliko wewe kumwombea kwamba abadilike katika hiyo hali ambayo ni mbaya, wewe unamwombea wamchinje kabisa, ikiwa ataenda hai kuzimu aende hivyo hivyo. Haupendi hata kwamba atubu. No, hapana kutubu, akufe hivyo hivyo. Na hayo ndio maombi ambayo tunaona kwenye mikusanyiko ambapo wanasema kwamba hey, leo tunaenda kufunga sasa majirani wote ambao wanaofanya mambo ambayo si mabaya dhidi yenu, tunaenda kuwakata. Na utakuta watu kabisa wanafurahia, tunamkata kabisa, tunamkata. Mimi naona nacheka, nasema loba tusamehe sana. Unafurahia kuua mwenzio. Ndio utakuta hata dini kuna baadhi hao wanasema kwamba ni Wakatoliki, hao ni Waislamu, hao ni Waprotestanti. Wanasema kwamba hey, wewe ni Mkatoliki, yeah, utaenda kwa shetani, utaenda kungua. Waislamu nao wanakuja, wewe ni Mkristo, yeah, jehanamu ni ya kwako. Yeah, unafurahia mwenzako kufa. Huu ni upendo wa namna gani? Kwa sababu mwenzako hakukubali dini yako, unamshabikia kwamba hey, kama atakufa hey, sisi tuko katika Yesu, tuko na Yesu. Nyinyi Wakatoliki, Waislamu mnakoma kweli kweli. Na sio hivyo. Nyote mko katika uongo, dini zote ziko katika, mtauana tu bure ndugu zangu, mtaumizana tu bure, mtafanya mijadala mijadala. No, achane. Upendo unatakiwa kudumu kati yetu. Zidi zimekuja, hizi dini zimekuja kwa ajili ya kututenga. Fulani amchukie mwingine. Wewe ni Muislamu, hauwezi ukaolewa na Mkristo, Mkristo huwezi ukamuoa Muislamu. Ni kututenga tu. Sote ni mtu mmoja, babu yetu ni mmoja ambaye ni mtu wa kwanza mweusi, mwanaume na mwanamke. Kwa nini tuwe na uadui kati yetu ndugu zangu? Kwa hizi dini ambazo zimeletwa na wageni. Nimchukie mwenzangu kwa sababu anaingia katika kanisa fulani? Hatuna haja ya makanisa, hatuna haja ya dini, hauna haja ya dini ili kwamba uokolewe. Hapana. Sisi watu weusi tulikuwa watu wa kiroho, lakini dini zimetufanya kuwa wana dini. Kwa hiyo dini na kiroho ni vitu viwili tofauti. Mambo ya kiroho, wapendwa ndugu zangu, ni swala la rangi. Tutafika hapo baadaye. Kwa hiyo tukiongea zaidi sana inaweza ikachukua, lakini nafurahi. Hayo ndio maombi ya Daudi. Maombi ya Daudi. Tena tunaenda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 23. Samueli wa kwanza 23 mstari wa kwanza nasema, kisha Daudi aliambiwa, Aliambiwa na nani? Sikiliza, Wafilisti wanaoshambulia mji wa Keila na wanapora nafaka kwenye viwanja vya kupuria. Hapo amepewa taarifa, atakuwa ni Mungu tu ndio amemtaarifu kwamba hey, unajua Wafilisti. Na mnaposikia Wafilisti, ndugu zangu, si mnajua kila wakati hey, Wafilisti na Waisraeli wanapambana. Mimi nafikiri Wafilisti ni nani? Wafilisti ni watu weusi. Na Waisraeli ni wanani? Ni watu weusi. Bo, hayo yatakuja baadaye. Ni sisi watu wetu, lakini ni historia yetu ambao walichakachua baba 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 wakaenda kufanya mambo mengine. Wafilisti ni watu weusi. Waisraeli ni watu weusi. Ni sisi, ni wewe uliye pale. Haona hata furaha ya kusikia hayo tunayosikia kwa siku ya leo. Lakini baadaye tutaenda kuonyesha zaidi sana ndani ya maandiko. Kwa hiyo tayari Daudi amepewa taarifa kwamba unajua Wafilisti wanaoshambulia mji wa Keila. Kwa hiyo anafanya kitu gani? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 23:5 sasa. Samueli wa kwanza 23:5 inasema, basi Daudi akaenda Keila pamoja na watu wake, na huko akapigana na Wafilisti, akawaua Wafilisti wengi na kuteka nyara ng'ombe wengi. Hivyo Daudi aliwaokoa wakazi wa Keila. Yaani tunakuja kuona kwamba mauaji anayafanya Daudi. Daudi anaenda kuua watu, na ni Mungu aliyemwambia kwamba hey, kule wanashambulia, nenda umalize watu kule. Daudi anaenda pa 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 pa, anaua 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 anaua, na kwa Mungu ni vizuri, anaona tu ni vizuri, na wakati anasema kwamba usiue, lakini kwake inapita tu, kwa sababu si muumba hapa, inapita. Daudi anaweza kafanya hivyo, hakuna tatizo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 28, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28:2-3. Ndipo mfalme Daudi akasimama na kusema, enyi ndugu zangu na watu wangu, msikilize, nisikilizeni. Nilikusudia moyoni mwangu kujenga nyumba kwa ajili ya sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, kiti cha kuwekea miguu yake Mungu wetu. Yaani Mungu wake ana miguu. Hichi ni kiumbe, ndio maana niliwaambia Mungu ni kiumbe hicho, sio muumba. Ana miguu, labda ana miguu miwili eh? Kwanza huyo Mungu tumeona kwamba ana mikono miwili. Kuna baadhi ambao wako kwenye mkono wa kuume na wengine mkono wa kulia. Ina maana kwamba huyo Mungu ana mikono miwili. Na ikiwa Mungu ana mikono miwili, huyo anashindwa hata na yule Mungu wa uongo ambaye anaabudiwa na wale wasijui wa India ambaye ana mikono misita. Bo, hapa anasema kwamba alipenda kumjengea Mungu nyumba ambapo ataweka miguu yake. Mungu aweke miguu. Aish. Bo, twende. Mstari wa 3. Lakini Mungu alinikataza kwa sababu mimi ni mtu wa vita na nimekwisha mwaga damu nyingi. Lakini Mungu tena anasema kwamba Daudi, unapenda kunijengea nyumba mimi ili niweke miguu yangu? No, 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 wewe huwezi ukafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliwaua watu wengi sana, damu zilimwagika. Daudi naye anaweza akasema, Mungu, hata nikujengee, wewe ndio uliniruhusu niende kuua watu. Wewe uliniruhusu unipatia hiyo, nenda ukawapiga. Nenda ukawapiga. Sasa nataka kukujengea nyumba, unasema kwamba no, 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 huwezi kwa sababu umevuja damu sana. Mungu nawe haueleweki. Nafikiri watu walio na busara mnaweza mkafikiri hivyo. Mungu anakuruhusu. Mungu, niende kuua, nenda mwanangu, maliza kabisa, kata kata na mipaka. Unafanya hivyo. Alafu baadaye Mungu anapenda kukujengea nyumba. Hapana, usijenge kwa sababu umemwaga damu sana. Hata na utachanganyikiwa. Sasa nisimamie wapi? Huyu ndio Mungu ambaye watu wamekubali kwamba ndio muumba. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 18. Ezekieli 18 mstari wa 23. Ezekieli 18:23 inasema, je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Alama ya kuuliza. Mimi najibu ndio, nafurahia. Mimi najibu ndio, anafurahia. Tumeshaona sote hapa. Anauliza, je, mimi Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Nasema ni kweli, tumeona hapo umefurahia kabisa. Unaweza mkajibu la hasha. Anasema la hasha, mimi napendelea aachane na njia zake mbaya apate kuishi. Sasa kwa nini haya yote ambayo yametendeka, umeua, umekubali watu wengine wakufe? Kiukweli, ikiwa mtu anatenda dhambi, ni vizuri abadilike ili apate kuishi, afanye mambo ambayo ni mazuri. Hicho ndio kitu ambacho tunaombwa sote, na ni vizuri. Ikiwa mtu anatenda dhambi, sio kwamba tufurahie kile anachokifanya, hapana, na sio kwa sababu anatenda dhambi apate kuuawa, hapana. Ni kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 23, hiyo ambayo tumesoma. Sasa ndugu zangu, imefika kipindi ambacho nitawaonyesha sasa huyo Mungu ni kiumbe kweli kweli. Mungu ni kiumbe chenyewe, na tumeshaona kwenye andiko mbalimbali. Sasa hapa tunaingia tena kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 8 ambayo inasema, jioni, nafikiri tumeshasoma hii kidogo tena. Jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanaume ni nani? Ndio huyo wanaita Adamu na mkewe wakasikia hatua za Mungu. Hatua za Mungu ndio hizo pum, ke unatembea, si ndio? Hatua ting ting, ndio niwaambie. Akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona. Hapo siwezi nikaingia zaidi sasa, maana tumeshaongelea. Anajificha mtu bo. Kwa hiyo tayari tunakuja kuona kwamba Mungu ana miguu ili kutembea na wanasikia nani hatua zake, ina maana kwamba huyu tayari ana miguu. Na ikiwa ni Mungu, unasema kwa sababu Mungu, kuna tofauti kati ya Mungu na muumba. Hapa tunaweza kuona kwamba huyu Mungu anayeita ni kiumbe. Sasa ni kiumbe cha namna gani? Ni shetani mwenyewe ambaye yuko nyuma, ndugu zangu, kwa sababu shetani ana mikono, ana miguu, ana mambo mengine. Bo, siwezi nikataja namna alivyo zaidi sana, lakini ni kiumbe. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 24 mstari wa 9 hadi 10. Kutoka 24 9 hadi 10 nasema, kisha Musa, Aruni, Nadabu na Abihu na wazee 70 wa Israeli wakapanda mlimani, wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu. Nikupenda kudhibitisha, labda wengine wanaweza kusema oh, imani hapana, Mungu hana miguu. Ndio maana nimesoma tena ile andiko ili mpate kuona kwamba ana miguu. Chini ya miguu yake kulikuwa na kitu kama sakafu ya mawe ya johari ya rangi ya samawiti, kikiwa safi kama mbingu angavu. Kwa hiyo tena tumethibitisha kwamba kweli kweli Mungu ana miguu, ana miguu. Sasa kitabu cha Kutoka sura yake ya 33 mstari wa 20 hadi 23. Hapa nitasoma kwenye tafsiri ya Mashahidi wa Yehova ambao wanasema tafsiri ya ulimwengu mpya. Sijui ulimwengu wa zamani uko wapi? Bo, hakuna shida. Bo, tunasoma hiyo ambao wanasema naye Yehova, yani Kutoka 33 20 23. Naye Yehova akazidi kusema, tazama pana mahali kando yangu, nawe utasimama juu ya mwamba. 22. Na itakuwa kwamba utukufu wangu utakapokuwa ukipita, nitakutia katika shimo ndani ya mwamba, nami nitaweka mkono wangu juu yako uwe kisitiri mpaka niwe nimepita. 23. Kisha nitauondoa mkono wangu, nawe kwa kweli utaona mgongo wangu. Kwa hiyo nakupenda kuonyesha kwamba Mungu ana mgongo, hichi ni kiumbe. Tunaenda kuangalia sehemu ambapo ipo, ana mgongo pia, lakini uso wangu hautaonekana. Tumesoma hilo andiko, lakini sasa hapa ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni kiumbe, ana mgongo, ana miguu, anatembea. Na tumeona kwamba ana mkono, ana uso. Yaani ni kiumbe ambacho kinaenea kabisa, ndugu zangu. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 15 mstari wa 3. Kutoka 15:3, ili kuonyesha kweli kweli ni kiumbe na ni mtu. Mungu ni kiumbe tena ni mtu. Kutoka 15:3 nasema Bwana ni mtu wa vita. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Mungu ni mtu, maana ni kiumbe, ndugu zangu. Kwa hiyo haya niliyokuwa nawaambia kwamba Mungu ni kiumbe, aza ni mtu aza ambaye mumepewa, inathibitisha kwamba Kutoka 15:3 nasema Bwana ni mtu wa vita. Lakini tunajua kwamba muumba si mtu, lakini huyu Bwana ambaye ameleta Mungu Yehova Elohim El Shaddai Adonai, yeye ni mtu. Na pia tunaenda sasa kuonyesha kwamba Mungu si wa pekee. Kuna Mungu wa kutosha hivi ndani ya Biblia. Si wa pekee. Mungu si wa pekee ndani ya Biblia. Yule Mungu mnayefikiri kwamba labda tunaomba Mungu huyu, no, ni wengi hivi wanajaa humo, lakini mnawaabudu wote bila nyinyi kujua. Bon. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26. Kisha Mungu akasema, sikilizeni vizuri, ni andiko ambalo mnasoma kila wakati lakini bila kulielewa vizuri. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo tayari napenda kuonyesha kwamba yeye si mwenyewe.
Lakini wengine watafikiri kwamba anaongea hivyo kwa sababu kuna malaika. No. Tunaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, yeye si mwenyewe. Kuna wa Mungu wengine ambao yuko na tunaweza kudhibitisha katika maandiko mengine. Mtaenda kuona. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe wote vitambahavyo. Mnaona eh? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Mwanzo 3:22 inasema hivi: kisha Mwenyezi Mungu akasema, sasa binadamu wamekuwa kama mmoja wetu. Yaani sio yeye mwenyewe, wako wengi, wako wengi. Anajua mema na mabaya. Lazima kumzuia kula lile tunda la mti wa uhai, kwani akilila ataishi milele. Kwa hiyo anasema kwamba kisha Mwenyezi Mungu akasema sasa binadamu amekuwa kama mmoja wetu. Yaani mmoja wetu wa nani? Wa Mungu. Nasikia ni kupenda kuonyesha hivyo. Sasa kitabu cha Zaburi sura yake ya 81 mstari wa kwanza. Zaburi 81 mstari wa kwanza nasema Mungu anasimamia baraza lake, anatoa hukumu katika kusanyiko la miungu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Mungu si mmoja, ni wengi. Yaani Mungu anasimama katika baraza la Mungu, anatoa hukumu mbele za miungu. Sasa hao miungu ni akina nani? Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, huyu Mungu anasema kwamba Mungu ni Mungu wa pekee, si ukweli. Wako wengi ambao wanajiita kwa majina mengine. Ndio maana utasikia kuna Adonai, Elohim, El Shaddai. Ikiwa wewe una jina moja, hilo ndio jina lako. Hiyo ndio lengo, hamwezi mkajua haya mambo ambayo yanatendeka. Kwa hiyo ikiwa Mungu yuko katika baraza la miungu, sasa hao wengine miungu ni akina nani? Tena anahukumu katika hilo baraza la miungu, haieleweki. Hilo ni jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Sasa Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 6 hadi 7. Mwanzo 11 6 hadi 7 inasema, Mwenyezi Mungu akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na wote wana lugha moja. Huu ni mwanzo tu wa yale watakayoyafanya. Lolote wanalokusudia kulifanya watafanikiwa. Mstari wa 7. Haya, na tushuke, na tushuke, na tushuke, na tushuke chini na kuivuruga lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. Na tushuke. Ikiwa Mungu ni moja, Mungu ni moja, aweze akasema kwamba tushuke. Anataka kusema nitashuka. Kama gisa alivyosema, hey, Sodoma na Gomora nitashuka nikuje kuona ikiwa ni ukweli. Lakini anapowaambia hapa lazima tushuke, yani sio yeye mwenyewe, wako wengi. Na mnaweza mkauliza sasa ni akina nani, ni Mungu wa namna gani? No, ni demon, ni mapepo wachafu ambao wanacheza mchezo ili kwenda kuvuruga hali amani ambayo ipo duniani, ikiwa mjuu. Na huu ni mwanzo kabisa wa vurugu, kwa sababu ikiwa anasema kwamba watu wana lugha moja, wana usemi mmoja, wanaelewana vizuri, ni kitu kizuri. Sasa kwa nini unakuja kuvuruga? Haya ndio mambo ambayo mnatakiwa kuelewa ndugu zangu. Ikiwa mna lugha moja, mnaelewana, usemi mmoja, mnapanga kila kitu vizuri, inaonyesha umoja. Sasa yeye anasema kwamba tutashuka sasa ili tuwavuruge, kwa sababu kitu kimoja, na haya wanaoyapanga watatimiza. Ndio maana wanashuka, wanakuja kutuvuruga, tunafanya mambo ya ajabu ajabu, watu wanatuhusiana, watu wanauana, kwa sababu ni vurugu ambayo yeye mwenyewe ameingiza. Kwa hiyo muwe makini. Sasa tuguse huyu wanaita Yesu sasa. Yaani kichwa sasa. Huyu wanaita Yesu. Ndani ya Biblia wanasema kwamba Yesu hajawahi kutenda kosa, ni yeye mkamilifu, hakuna mkamilifu mwingine kabisa, alikuwa ni Yesu tu. Lakini nitaonyesha ndani ya Biblia kwamba Yesu alisema uongo. Ndani ya Biblia huyu nitaonyesha kwamba Yesu huyu watu wanaamini kwamba ni Mwokozi, alisema uongo ndani ya Biblia. Alisema uongo. Sasa tunaenda sasa kwenye kitabu cha Luka. Maana wanasema yeye ndio mtakatifu peke yake. Sasa Maria mama yake tu, kuna dhambi gani ambayo aliyoitenda? Hatujawahi kuisoma. Yohana Mbatizaji alitenda dhambi gani? Hatujui. Ba, twende. Tunaenda kuonyesha kwamba huyu wanaita Yesu walimuunda. Lakini Kristo wa kweli yupo na alikuwa mweusi na sio huyu wanaita Yesu. No, hapana. Kitabu cha Luka sura yake ya 23 mstari wa 40 hadi 43. Luka 23 40 hadi 43 nasema, Lakini yule mhalifu mwingine, hapa ni wakati ambapo huyu anaita Yesu amewekwa kwenye msalaba. Ndio wakati tena huu, si ndio? Ambapo wanasherehekea kwamba Yesu amewekwa kwenye msalaba. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, wewe umwogopi Mungu hata kidogo? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Mstari wa 41, wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyoyatenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Mstari wa 42, kisha akasema, E Yesu, E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. 43, Yesu akamjibu na kumwambia, kwa hakika leo, hapana kesho au kesho kutwa, leo utakuwa pamoja nami peponi. Maana yake Yesu anawaambia kwamba sio kesho au kesho kutwa, utakuwa nami peponi. Peponi maana yake paradiso, si ndio ndugu zangu? Hivyo yuko kwenye msalaba, anamwambia mwenzie, hey, kwa nini wewe unamtusi? Sio vizuri. Yeye hakufanya kosa lolote. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Oh, Yesu nikumbuke ili na mimi nipate kuokolewa. Yesu akamwambia hapana, usiwe na tatizo. Leo hii utakuwa nami peponi. Lakini huu ni uongo. Nafikiri labda wengine wanaanza kuona tayari uongo ambao Yesu amesema hapa. Labda mwezi tuangalie sasa uongo kwa namna gani. Yesu hawezi kuwa naye peponi siku hiyo hiyo, hapana, ni uongo. Kitabu cha Yohana sura yake 20:17. Yohana 20:17. Tayari hapa sasa historia ambayo tunaenda kusoma, huyu Yesu amefufuka sasa. Msikilize sasa atakachokiongea. Ndio mtaona kwamba alichomwambia yule mtu kwamba utakuwa nami peponi leo ni uongo mtupu, alisema uongo. Yohana 20:17 inasema Yesu akamwambia, ni yule mwanamke ambaye alipenda kumshika baada ya kufufuka. Akasema, usinishike. Yesu akamwambia, usinishike, sijaenda bado juu kwa Baba. Hajaenda eh? Lakini nenda kwa ndugu zangu uwaambie, naenda juu kwa Baba yangu na Baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba jinsi alivyomwambia yule mnyang'anyi kwamba leo hii utakuwa nami peponi paradiso ni uongo, kwa sababu hapa anawaambia kwamba hajapaa, hajaenda. Kwa hiyo sasa yule mnyang'anyi alidanganywa na Yesu, kwa sababu Yesu alitakiwa kwanza afe, akae siku tatu ili kwamba apate kufufuka, na sio kwamba moja kwa moja anaenda kwa Baba. Hapana. Sasa kitendo cha kumwambia kwamba huyu mnyang'anyi leo hii utakuwa nami peponi, huu ni uongo, kwa sababu Yesu alitakiwa kufa, ashuke kwanza kama Yesu alivyosema, aende kuhubiria watu, afanye siku tatu, alafu afufuke. Hivi sijui kama unaliona hili ndugu zangu, ni mambo ya kuelewa vizuri. Usinishike kwa sababu sijapaa kwenda kwa Baba. Na tena hapa kuna uongo mwingine ambao upo. Anamdanganya, anamwambia yule mwanamke kwamba usinishike, lakini ufanye nini? Nenda. Aende kuambia ndugu, lakini nenda kwa ndugu zangu uwaambie naenda juu kwa Baba, Baba yangu ambaye ni baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Anamwambia yule mwanamke aende kuambia nani? Ndugu zake ambao ni wanafunzi wake yeye Kristo, kwamba uambie kwamba anafanya nini? Najiendea, nimeenda kwa Baba. Cha kushangaza tena, mstari wa 19 wa Yohana 20, Yohana 20:19, yeye tayari ameshamwambia yule mwanamke kwamba uende kuambia ndugu zangu kwamba nimeondoka, nimejiendea kwa Baba. Lakini ufike kwenye mstari wa 19 wanasema ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba na milango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi. Basi Yesu akaja akasimama kati yao kumrazi, akawaambia, amani kwenu. Mbona alimwambia yule mwanamke kwamba uambie ndugu zangu kwamba nimeenda, lakini tena anakuja, yani alimdanganya yule mwanamke kwamba uende kuambia wanafunzi wangu kwamba nimeenda kwa Baba, lakini tena amerudi, amekuja kuonana wanafunzi. Sio hilo tu eh. Wengine wanaweza kusema kwamba imani haijamaanisha kwamba ni kudanganya kweli kweli. Ngusubu hivi ndugu zangu, twende pole pole, twende pole pole. Luka sura yake 24 mstari wa 8. Kitabu cha Luka 24:28. Kunywa maji kidogo ndugu zangu.
Luka 24:28 inasema hivi. Hapa ni historia ambapo huyo wanayeita kwamba Yesu kwamba alikuwa ameshafufuka. Sasa kuna wanafunzi wawili ambao walikuwa wakijielekeza kwenda Damasko. Damasko walikuwa wakielekea wapi? Kwenda wapi? Ya Damasko nafikiri. Mbona tutajua hapo baadaye. Sasa njiani akakutana na hao wanafunzi wake wawili. Sasa wanafunzi hawakumjua. Akaanza kuwauliza, sasa nyinyi mnaenda mnazungumza ni kitu gani? Wakamwambia kwamba wewe ni mgeni wa hapa kweli kweli, hakujua mambo yote ambayo yametendeka, ambayo Yesu huyu ambaye tulifikiri kwamba yeye atakuja kutuokoa, lakini kwa sababu wamemuua na wengine. Na Yesu akaanza kuambia, na nyinyi mna ugumu wa kuelewa, si alisema kwamba atakufa tena atafufuka wengine, bla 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 bla, akaongea mambo yake pale, mweza mkayasoma huko. Sasa kwenye mstari wa 28 ndipo wanataka kukaribia katika hicho kijiji. Walipokaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Huu ni uongo, mpendwa msikilizaji, ndugu yangu, wa kudanganya kwa vitendo. Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Yaani kufanya kana kwamba unaendelea na safari ni namna ya kufikirisha watu wafikiri kwamba labda unaenda, ili wapate kuambia Yesu unaenda wapi? Hapana, uende na ukuje uende nasi pamoja. Akasema okay, narudi naenda, lakini hakuwa anaenda, hakuwa anaendelea na safari, hapana. Kufanya kana kwamba anaendelea na safari maana yake ni nini? Ni uongo wa vitendo. Ni kama vile kwa mfano umepanda daladala. Ni mfano kama vile umepanda daladala kwa mfano. Aza sijui umepanda basi. Lakini ili kupanda basi lazima uwe na tiketi mkononi, aza mfukoni umenunua tiketi uko nayo. Sasa wale wa kukagua wanakuja, wanafika sehemu yako, leta tiketi, lakini unajua kwamba hauna, umeingia hauna tiketi. Alafu kila mtu anaonyesha tiketi, wanafika kwako sasa unaanza kuangalia mfuko, tiketi iko wapi? Yaani unafanya kana kwamba wafikiri kwamba una tiketi, lakini wewe unajua kwamba hauna tiketi. Huu ni uongo. Huu ni uongo. Wewe mwenyewe unajua kwamba kweli kweli tiketi hauna, lakini unapenda kuwafanya wale wanaokuja kuuliza wapate kufikiri kwamba kweli kweli ulikuwa na tiketi, lakini haujui uliiweka wapi, labda ilianguka. Hiki ndio kitendo ambacho huyu Yesu alichokifanya. Anajifanya kana kwamba anaendelea na safari wakati hakuwa na hiyo lengo ya kuendelea na safari. Lakini alipenda kusikia wanafunzi wake watamwambia namna gani. Oh Yesu, hapana. Unaenda namna gani? Kuja twende pamoja. Okay, hakuna shida, twende. Angeenda wapi? Angeenda kukutana na wanafunzi wake tu. Kwa hiyo akadanganya wanafunzi wake kwa vitendo, kufikiri labda anaendelea na safari, kumbe anawafanyia ili asikie labda, kwa sababu ni kama vile watoto. Ni kama vile mchezo wa watoto. Hii kuja basi tu, na mtoto alikuwa anapenda kuja kula. Kwa mfano mtoto anapenda kuja kula, lakini anajifanya fanya kama vile hapendi kuja ukule. Hapana, hapana, lakini anapenda kuja kula. Alafu baadaye anakuja me. Ni kama vile mchezo wa kitoto. Bo, sio hilo tu. Tunaenda sasa kwenye kitu kingine ambacho Yesu alisema uongo kweli kweli tena. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 13. Yohana sura ya 3 mstari wa 13. Hapa alikuwa akiongea na yule Nikodemo. Yohana 3:13 inasema, hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni isipokuwa mwana wa mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Huu ni uongo. Yesu hapa anadanganya, anasema uongo. Yesu hapa anasema uongo, anasema kwamba hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni. Huu ni uongo. Ndugu zangu, mnakubali hicho? Anasema kwamba hakuna mtu ambaye ameshawahi kupaa mbinguni. Huu ni uongo. Kwa nini? Kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 2 mstari wa 11. Wafalme wa Pili sura yake ya 2 mstari wa 11 inasema namna gani? Walipokuwa wanatembea na kuongea, ghafla gari la moto likatokea pamoja na farasi wa moto likawatenganisha, naye Eliya akachukuliwa mbinguni katika kisulisuli. Sasa kwa nini Yesu aje kusema kwamba hakuna mtu ambaye ameshawahi kupaa mbinguni, wakati Eliya yeye alikuwa tayari ameshapaa mbinguni? Yeye Yesu amekuja baada ya Eliya. Hawezi kujua historia kwamba Eliya alikuwa tayari ameshapaa mbinguni. Kwa nini aje adanganyi hapa katika Yohana 3:13 kwamba hakuna mtu ambaye ameshawahi kupaa mbinguni? Kwa sababu yeye si wa kweli, ni wa uongo, waliyemhunda hajua hata historia. Na sio hapo tu, ndugu zangu, kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 23 hadi 24. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 23 hadi 24 unasema Henoki aliishi miaka 365, alikuwa mcha Mungu akatoweka kwa maana Mungu alimchukua. Enoki pia alipaa mbinguni. Sasa anakuja kusema kwamba hakuna mtu ambaye ameshawahi kupaa mbinguni. Huu ni uongo mtupu. Enoka alipaa mbinguni, Eliya alipaa mbinguni.